Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Taarifa kwa umma kuhusu kukemea waandaa maudhui yasiyofaa mtandaoni. Januari 6 mwaka 2025, Dar es Salaam. Waandaa maudhui ya mtandaoni ni kundi muhimu ambalo kazi zake zikizingatia weledi na miongozo ya kisera na sheria, hakika lina mchango chanya kwenye maendeleo na ustawi wa jamii katika sekta zote. Hata hivyo, kumeibuka wimbi kubwa la waandaa maudhui mtandaoni ambalo linafanya kazi zake bila weledi wa aina yoyote, jambo lenye athari kubwa kwa maendeleo na ustawi wa jamii. Mathalani, kwa uchache kabisa, hivi karibuni kaonekana mmoja akisambaza maudhui ya kuuza figo za mtoto. Kuna mwingine anarusha maudhui ya kuandaa vinywaji na vyakula vichafu na kujitapa anawauzia wananchi wa Kariakoo na wengine wengi. Kuna wale wengine wanasambaza maudhui ya kufanya mapenzi hadharani yakiwemo ya jinsia moja. Wengine wanasambaza maudhui kuhusu fursa za kujipatia fedha kwa njia zisizoeleweka, ili mradi kuna kila aina ya watu wetu Tanzania wanaoandaa kila aina ya maudhui yasiyofaa na kusambaza. Ikumbukwe jamii ya Watanzania inastahili kujipambanua kwa heshima na kuheshimu makundi ya rika mbalimbali yanayofanya shughuli mbalimbali za haki humo mtandaoni, ambapo inastahili heshima na staha. Kifuatacho, atoa wito kwa waandaa maudhui wote kuzingatia uweledi na miongozo yote. Kama mtu hana elimu na ufahamu kuhusu kuandaa maudhui ya mtandaoni, aache mara moja, maana ataharibu na atawajibishwa. Aidha, kwa wale ambao tayari wamepakia maudhui kinyume na miongozo husika, wayaondoe mara moja, kwa kuwa vyombo vyenye dhamana ya kusimamia uwajibikaji wa kisheria eneo hilo viko kwenye sekta mbalimbali. Wizara ninayoisimamia itaendelea kuratibu ushirikiano wao kwenye kuwachukulia hatua watu wote wanaoandaa maudhui ya mtandaoni na kusambaza kinyume na sheria. Jamii ni yetu wote, tuilinde ili iwe mazingira salama kwa malezi na makuzi ya watoto wetu wenyewe. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Imetolewa na Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.